Karibu mwana Kabumbu na asante kwa kuendelea kushikilia kodi yako ya ushindi kwa maana ya Choice Sport TV. Sasa kupitia kipindi kikubwa mojawapo cha michezo kimezua mijadala mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kusema kucheza AFCON imewafanya watu kumzingatia zaidi Henock Inonga. Huyu ni mchambuzi George Job, huku akisema kwamba wanasimba wenyewe wamekuwa kama sigara kali, kwani siku chache zilizopita walikuwa wakimsifia sana beki wao Henock Inonga Baka kwa vile ambavyo alikuwa anacheza mpira wa madoido, lakini sasa baada ya kukosea dhidi ya Al Ahly na kuigharimu Simba, kila mtu ana lake la kusema. Lakini pia Nasri Halfani amesema Inonga anafanya makosa katika nyakati muhimu. Hapa ndio kauli ya Waswahili husema wema wako haukumbukwi pale ambapo utafanya kitu kimoja tu ama kosa moja, kwani sasa mpaka sasa Henock Inonga ni miongoni mwa wachezaji tajwa ambao wameigharimu Simba katika michezo ya hatua ya robo fainali dhidi ya Ahly. Lakini nikukumbushe tu mara kadhaa Henock Inonga alikuwa akikutwa na shutuma hizi ambazo zinamfanya aonekane kama ni mchezaji ambaye anauza mechi. Nikukumbushe tu mchezo uliofanyika katika dimba la Benjamin Mkapa, Young Africans alipokuwa akishinda 5-0 dhidi ya Simba Sports Club, 5G ilisimikwa pale. Henock Inonga pia alisemekana ni mchezaji ambaye aliuza mechi, huku Aishi Manula na Henock Inonga wakiwa wachezaji tajwa zaidi. Lakini watu wamefika mbali wakisema kwamba Henock Inonga mkataba wake unaisha msimu huu, huenda anatafuta sababu tu ya kuachana na Simba, huenda anatafuta sababu ya kirahisi zaidi ya kuachana na Simba. Anaamini akiendelea kufanya vizuri Simba Sports Club itaendelea kumng'ang'ania, na ofa mbalimbali zilikuja kutoka FAR Rabat na timu nyingine za Uarabuni mara baada ya Henock Inonga Baka kuonyesha kiwango kizuri akiwa na Tipu Isahawa DRC Congo kwenye michuano ya AFCON iliyofanyika nchini Cote d'Ivoire. Mimi naitwa Ismail Mshana, unaweza kutuandikia kwenye comment section. Je, Henock Inonga anaigharimu Simba katika kipindi kigumu ni makusudi?